Hapa ni bonde la Mpunga, kata ya Msasani, mahala ambapo kuna mtaro uliochimbwa muda mrefu, na mtaro huu unakusanya maji yote kutoka Mandazi Road upande wa juu wa Mikoroshini na Mandazi Road upande wa chini, na maji yote yanamwagika huku. Maji haya yanamwagika na uchafu sio wa kawaida, uchafu wa chooni, watu wanaachia vyoo vyao. Kwa maeneo haya kwa muda mrefu yamekuwa na hali mbaya sana. Tangu wakati wa kampeni, wakati tunafanya kampeni 2020, tulipita maeneo haya tukawaahidi watu kwamba tutawasaidia kufunika huu mtaro, na hii ndio ahadi yetu tunaitimiza. Tumeamua kufunika huu mtaro pamoja na nguvu za wananchi. Hapa ni nguvu za wananchi pamoja na nguvu za mbunge, kwa pamoja tunafunika mtaro huu ili wananchi wa bonde la Mpunga na kata ya Msasani kwa ujumla wafurahi. Na hii ni katika kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambayo Mama Samia ndiyo mtekelezaji mkuu na sisi wabunge ni watekelezaji wenza kwenye maeneo yetu.
Walikuambia hadha ambazo walikuwa wakizipata huku ni wazi, na wewe mwenyewe ni wazi umepita, tumeona baadhi ya nyumba za wakazi na maeneo yao kama changamoto ilitokea wakati ikitokea, inaonyesha ilikuwa kuna maafa pia yakitokea.
Kwanza hapa ni muhimu kujua kwamba hapa ni Msasani, ni mjini Dar es Salaam. Hata huwezi kuamini kwamba ni Dar es Salaam hapa, kwa sababu huku kuna Masaki, huku kuna Oysterbay, mahala ambapo watu wenye uwezo mkubwa wanaishi. Lakini eneo hili la bonde la Mpunga limeachwa peke yake. Maisha ya watu hawa ni magumu sana. Unaona kama ilivyo, unaona uchafu kila mahali, sewage system zinamwagika, na huu mtaro na wenyewe unatumika kama sewage system kwa ajili ya maji machafu, na wakati huo huo unatumika kwa ajili ya maji ya mvua. Kwa hiyo mvua ikinyesha tu maji yanajaa, yanamwaga uchafu wa chooni kwenye nyumba za watu. Adha ya hapa ni kubwa kuliko unavyowahi kufikiri, lakini tumeamua sasa hivi tunaimaliza ndani ya wiki mbili tatu tunaimaliza. Mimi nina wiki moja sijaenda bungeni, nataka nimalize hii kazi ndio nikamalizie bunge la budget linalomaliza tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu.
Ni wazi umezungumza na hawa wakazi wa Msasani toka hili zoezi limeanza, imeonekana bado kuna mazingira ya usafi, hata kama kunaonekana bado hakujakaa sawa na zoezi halijaisha. Wenyewe wanasemaje mpaka kufikia sasa
Kwa kweli hapa likimalizika itakuwa vizuri sana, kwa sababu nachowaza mimi, unaona wenyeji wa hapa hawawezi kuingia hapa kwa bodaboda wala kwa pikipiki wala kwa bajaji wala kwa gari. Sasa mimi nachofanya hapa, namwaga kokoto hapa na cast kabisa na chuma ndani na kokoto, ili hii iwe njia ya bodaboda pia. Tutaweka taa hapa za sora ili wananchi wanaoingia kwenye bonde la Mpunga waingilie upande huu wa Mandazi Road, wapande hapa na bodaboda au bajaji. Kwa hiyo wataingia na bajaji hapa, ndio maana tunaifunika kama njia at the same time, lakini tunaacha pia sehemu za usalama ambapo usafi wa mtaro ukitaka kufanyika kuna mahala pa kufungua, watu wanafanya usafi wa mtaro, na pia tunafanya kama njia kwa wananchi ambao hawana njia ya kupita.
kama njia?
Itakuwa ni njia ya bajaji na bodaboda. Wakati huo huo itasaidia sana kuondoa kero hii, kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Na mheshimiwa, kwenye swala zima la usafi kupitia njia hii, labda umejipangaje? Maana imekuwa kama ni eneo ambalo kwako wewe unaliangalia kutokea kampeni wakati unafanya.
Kwanza ninawaomba halmashauri hii, ni kuwaomba na kuwataka kwamba kwenye taratibu za kufanya usafi waweke bajeti ya usafi wa mito kila mwezi, kama ambavyo Kigogo kuna bajeti za usafi wa mito, na halmashauri ya Kinondoni pia waweke bajeti za usafi wa mito. Hii itasaidia mambo mawili. Jambo la kwanza, ukiweka bajeti kwa mfano ya milioni 5 tu kila mwezi au milioni 2 kila mwezi, vijana wa hapo watasafisha huu mto, watapata ajira. At the same time, usafi kwa ajili ya afya zao na kwa ajili ya mazingira yao itasaidia sana. Kwa hiyo ili kufanya jambo ninalolifanya liwe endelevu, ni muhimu sana halmashauri ya Kinondoni kupitia mkurugenzi waweke budget na madiwani ambao mimi ni sehemu ya madiwani, ili kusudi angalau milioni 2 ziwe zinakuja kila mwezi. Vijana wa hapa watapata ajira kwa kusafisha mto, na wakati huo patakuwa na nadhifu, wataokoa jamii ya watu wa bonde la Mpunga na magonjwa. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi 2023 24 tutaitimiza vizuri sana.
Na ni wazi kwamba kama ni hii ni Msasani, lakini kuna maeneo mengi ambayo umeyatembelea. Tumeona kule baadhi ya maeneo kama njia ya kwenda Makongo ile umefanikiwa, imekuwa sawa, lakini bado kuna baadhi ya maeneo miundombinu bado haiko sawa, kama ikiwemo Mbezi Beach kwenye baadhi ya site. Umejipangaje pia?
Ni kama unavyojua kwamba vyanzo vina ukomo, lakini mahitaji hayana ukomo. Wazungu wanasema resources are limited but needs are unlimited. Katika bajeti hii kuna baadhi ya barabara tumeziingiza na kuna baadhi ya barabara tumeziingiza kwa DMDP. Kwa mfano tumeingiza Mbezi zaidi ya barabara kama 8 hivi, ikiwemo Makonde Road hii inapopita kwenda Mbezi Garden, ikiwemo Ndafu Road na barabara zingine tumeziingiza kwenye budget, kwenye DMDP. Lakini kuna barabara zingine hapa Msasani penyewe tunawaletea barabara kama 8 hivi Msasani peke yake ambazo zimeingiza kwenye mradi wa DMDP.
Zitajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tuna barabara jimbo la Kawe almost barabara 14 mwaka huu tunajenga kwa kiwango cha lami kupitia DMDP. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo ambayo hayakukumbwa na budget. Kwa mfano sehemu ya pale Wazo Machinjioni, kuna mto pale unaotenga Wazo Machinjioni, ule mtaa wa Wazo pamoja na mtaa wa Kilimahewa. Hapo kuna daraja hapo ambalo watu hawapiti, watu wanabebwa mgongoni. Hapo pia nimeanza kujenga daraja. Nguvu za wananchi na nguvu za mbunge. Wiki ijayo Mungu akipenda tutamalizia daraja kwa nguvu za mbunge pamoja na wananchi. Lakini pia kule Kunduchi, mahala ambapo ni Kunduchi Pwani, pana msikiti pale. Palikuwa na adha ya mtaro wa maji tangu miaka ya zamani, wakati wa Litamlaki, wakati wa Adam J na wengine, maji yanaingia msikitini. Kuna mtaro kama mita 300 ambao haujajengwa, kwa hiyo inakuwa ni adha kubwa, na wenyewe nikasema nitawasaidia. Kwa hiyo nimeanza na wenyewe kujenga kwa nguvu zangu kama mbunge pamoja na wananchi. Nimemaliza mita 200 sasa hivi, nafikiri na wiki mbili tatu zijazo nitamaliza mtao huo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Lakini haitoshi, kule cha tembo, cha simba, cha chui, kama unavyojua kule juu kuna majina ya wanyama, sijajua ni kwa nini, lakini watoto wa kule hawana shule ya msingi. Wanatoka cha simba, cha tembo, cha chui, wanavuka kwenda mpaka Kunduchi, mpaka Wazo.
Wazo kule.
Kwa mimi nilipoingia kuwa mbunge nikasema nitawajengea shule. Kwa hiyo sasa hivi ninaezeka, nimejenga shule ya msingi ya serikali kwa kutumia fedha ya mfukoni na mchango wa wananchi. Sasa hivi nafunga, nimeshaezeka tayari, namalizia vyoo tu, alafu wanafunzi wataingia mwaka huu. Tutaweka wanafunzi pale mahala ambapo mimi na philosophy nataka serikali ifanye, halmashauri ifanye, lakini na mimi mwenyewe katika kusaidia kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa mimi ni wa Chama cha Mapinduzi na kila nilicho nacho ni cha Chama cha Mapinduzi pia, na mimi mwenyewe naweka nguvu zangu binafsi kuhakikisha wananchi wanafurahia ubunge wetu, wanafurahia Mama Samia Suluhu Hassan utawala wake, na wanafurahia ilani ya Chama cha Mapinduzi kutimizwa mbele ya macho yao.
Kwa hiyo ni miundombinu, elimu pamoja na nini ambalo jingine hatujaligusa, Kawe
Miundombinu, elimu pamoja na afya.
pamoja na
Afya tumejitahidi sana, tumejenga vituo vya afya vya kutosha. Tumejenga kituo cha afya kule Mabwepande ambacho kilifunguliwa na mbio za Mwenge. Tunajenga vituo vya afya vingi katika maeneo, kituo cha afya cha Kawe tunaendelea kujenga. Lakini kwenye bajeti hii pia tutakarabati baadhi ya maeneo ambayo vituo vya afya vimeenda vibaya. Na pia kama unavyofahamu miundombinu yote kwenye jimbo la Kawe. Jimbo la Kawe ni kubwa sana. Kuna watu hawafahamu jimbo la Kawe maana yake ni nini. Ukiongea kwa mfano jimbo la Kinondoni kwa pacha wangu Mheshimiwa Abbas Tarimba, ule mtandao wa barabara zote ukiziunganisha barabara zote za jimbo la Kinondoni ni kilomita 180 zote. Ukienda kule Kibamba ukaziunganisha barabara zote utapata kama kilomita 250. Ukienda kule Kigamboni utapata kilomita kama 500 na sehemu ukiziunganisha kwa pamoja. Temeke, lakini jimbo la Kawe ukiunganisha barabara zote ni kilomita 1334. Ni sawa na kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Kwa hiyo barabara nyingi zilikuwa zimeachwa, hasa wakati wa mvua tulishindwa kuamua kuzigrade wakati wa mvua kwa sababu ingekuwa ni tope. Kwa hiyo tunawaza sasa tutaanzia kule barabara ile ya Mivumoni kule kwenda Atlas, tutaingia barabara hiyo ya kwenda mashamba ya jeshi na maeneo mengine tutayatengeneza. Lakini habari njema ni kwamba barabara 13 za jimbo la Kawe zitawekwa lami. Almost kilomita 47 hivi zitakuwa na lami kwenye mradi wa DMDP.
na hii una urefu kiasi gani ambao unatengeneza huu mtaro?
Hii hapa ni kama kilomita moja. Kama kilomita moja almost ni mita 1000. Tunatengeneza mtaro, tunafunika sofa, tumetumia kama milioni 48. Tunategemea kutumia labda milioni 80 au 89 personal pamoja na nguvu za wananchi. Unaona vijana hawa nyuma, kuna wengine wanajitolea na wananchi wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo tutamaliza kazi hii na itakuwa ni zawadi kubwa kwa watu wa Msasani na jimbo la Kawe kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge wao Askofu Gwajima na diwani wao Luka ambaye ndio diwani wa eneo hili pamoja na chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Kujitolea imekuwa ni dhama yako, naweza nikasema. Nakumbuka wakati wa kampeni Mheshimiwa Gwajima, hata sasa hivi kwenye jahazi ambao wamepata bahati ya kusikia, wanasikia uliwaahidi baadhi ya vijana kwenye masuala ya uvuvi.
Mimi niko thabiti kwenye mambo ya ubunge wangu. Kama ninavyowaambia watu, sikuwa mbunge niuze sura na sikuwa mbunge nidundulize. Nilikuwa mbunge nisaidie watu. Na kama nikishindwa kuwasaidia watu basi naacha. Sina sababu ya kuwa mbunge. Nilisema kwamba tuna bahari kama unavyoona bahari. Kwenye jimbo la Kawe almost kata 4 ziko baharini. Watu ambao hawajui jimbo la Kawe, jimbo la Kawe ukiwa unatoka mjini Dar es Salaam, ukivuka tu Salenda, ukifika Salenda Bridge tu pup, daraja la Salenda mkono wa kulia ni jimbo la Kawe. Unakuja nalo kulia ni Kawe, ni Kawe, ni Kawe, kulia ni Kawe mpaka unafika Mwenge.
Ukifika Mwenge kwenye yale mataa ya Mwenge unaanza sasa kulia na kushoto. Unaenda kulia na kushoto mpaka mpaka wa Bagamoyo. Hilo ndio jimbo la Kawe. Maana yake sasa kata ya Msasani iko baharini, kata ya Kawe iko baharini, kata ya Kunduchi iko baharini, kata ya Mbweni iko baharini na kata ya Bunju iko baharini. Kwa hiyo mawazo yangu ni kwamba kama tunaweza kufanya michezo ya bahari ikawa ajira na ikawa afya kwa watu, kama tunaweza kuendeleza uvuvi, na pushi sana agenda hiyo. Niliongea sana wakati wa kampeni, lakini nataka kuipush tena kwa nguvu zangu zote ili ikiwezekana tufanye uvuvi wa deep sea kuwasaidia wananchi na michezo pia ya bahari. Mimi nimeishi Japan, nimetembea karibu kila sehemu Japan. Japan ni visiwa, lakini wanayatumia maji vizuri, kwanza kwa michezo ya majini, alafu wanapata ajira, wanajenga afya na wanajenga uchumi wao binafsi na wanajenga uchumi wa nchi. Kwa hiyo natafuta sana kumkaribisha waziri wa uvuvi Mheshimiwa mbunge wa Mheshimiwa Ulega, ili kwamba aje hapa tupange na yeye namna ambavyo tunaweza kufanya revolution ya kuitumia bahari kwa michezo. Wakati ambapo kuna siku kama Idi, Pasaka, Christmas, watu watakwenda kule, wataendesha mapikipiki ya baharini, boti za baharini, watacheza.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.